Bado dhamira iko pale pale kuanzia kwa makamu mwenyekiti wa chama Chadema Tundu Antipas Mughwai Lissu, lakini pia na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, ambapo tayari wameweka shinikizo la kuamini zimebakia siku 2 tu za kuelekea barabarani, lakini pia na kufanya maandamano ya hasira ambayo tayari yapo katika fikra, yapo katika mikakati sugu ambayo tayari wamekuwa wakipigwa marufuku na viongozi tofauti tofauti. Kila kiongozi amekuwa akizungumza nini madhara maandamano, licha ya kwamba tayari bado hawaelewi, hawasikii, lakini pia kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa yani kinatokea huku na kuingilia huku, kwa sababu tunajua madhara ya kufanya maandamano kwa hasira huwa inatengeneza vurugu, inatengeneza uchochezi wa kuweza kuweka taharuki, lakini pia na kufanya pia katika eneo husika kutokuwa na amani, lakini pia zinaharibu shughuli za kijamii katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu ya kile ambacho kwa muda ule kinakuwa kinafanywa na kuwekwa katika msimamo mkali. Sasa ni swala ambalo inabidi pia hata kwa Mtanzania ambaye utakuwa uko ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, ili kabla hujaweza kuingia barabarani na kuweza kujikuta au kujikita katika mawazo ya chama Chadema, basi fikiria mara mbili na uelewe na uendelee kujua kabisa madhara ya kufanya maandamano, tena maandamano ya hasira ya hivi karibuni ambayo chama Chadema imeweka mikakati hiyo, inabidi iweze kuangaliwa sana. Ndio maana jeshi la polisi limekuwa likipinga vikali, lakini pia hata kwa viongozi wakubwa wameendelea kupinga swala zima la kufanya maandamano ya hasira ambayo chama Chadema imeweza kuweka mikakati ya kutaka kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kauli yao mbiu ya Dr. Samia must go. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.